Katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League ambapo klabu ya Simba iliweza kutoa sare ya bao 2-2 dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kuna baadhi ya wachezaji watatu hatari wa Al Ahly hawakuweza kuwasili jijini Dar es Salaam kwa matatizo mbalimbali, hasa majeraha. Hivyo basi wachezaji hawa watatu watakuwepo katika mchezo wa marejeano ambao utapigwa siku ya tarehe 24 pale nchini Misri. Utakwenda kuwafahamu wachezaji hawa watatu hatari kweli kweli na wakuchungwa. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji namba 1 ambaye ni hatari kweli kweli ni beki wao wa kushoto. Mzee huyu tunaweza tukamuita Ali Maaloul. Huyu ni miongoni mwa mchezaji mkongwe kweli kweli katika klabu ya Al Ahly na ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni first 11 ya Al Ahly. Atakuwepo katika mchezo wa marejeano. Mwingine ni striker hatari ambaye waliweza kumtoa katika klabu ya Borussia Dortmund. Huyu anaitwa Anthony Modeste, ni miongoni mwa striker hatari kweli kweli ambaye hakuwepo katika mchezo wa Dar es Salaam, lakini katika mchezo wa marejeano atakuwepo pale nchini Misri na kocha ameweza kuthibitisha hilo. Mchezaji mwingine ni kiungo mshambuliaji hatari kweli kweli na ni mnyumbulifu, anaitwa Emam Ashour. Waliweza kukosekana katika mchezo wa Dar es Salaam na taarifa zimeweza kutoka ya kwamba wako vyema. Inabaki kwa upande wa kocha kuwatumia ama asiwatumie. Hao ndio wachezaji ambao walioweza kukosekana. Je, unaona klabu ya Simba itaweza kupata matokeo katika mchezo wa tarehe 24 majira saa 11 za jioni? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment.